Habari na hujambo. Leo katika Darasa Filamu nitakuletea vitu ambavyo kila mwigizaji anapaswa avifahamu. Jambo la kwanza, kuwa mtu wa kujifunza kila siku. Uigizaji kama sanaa nyingine huboreshwa kwa kujifunza. Hakikisha kwamba unajiunga katika madarasa mbalimbali, hudhuria warsha mbalimbali na pia kuangalia movie ili uweze kuboresha kipaji chako. Na kwa kufanya ama kwa kuwa mtu ambaye unajifunza kila siku, manake utakuwa na utofauti na wasanii mwingine na thamani yako itakuwa ni kubwa zaidi. Hivyo basi hakikisha kwamba unakuwa mtu wa kujifunza kila iitwapo leo. Jambo la pili, jali muda. Kama msanii wa uigizaji unapaswa kuwa mtu ambaye unajali muda kikamilifu. Endapo kama unatakiwa ufike eneo la kazi saa 5, basi ikifika muda huo, basi hakikisha kwamba tayari upo eneo la tukio. Endapo kama unafanya kinyume chake, maana yake utafanya mchakato mzima wa kushuti usianze katika wakati, na jambo hili litaweza kushusha CV yako. Hakikisha kwamba unajali muda vizuri ama unazingatia muda vizuri. Jambo la tatu, kariri maneno yako katika script vizuri. Yakariri maneno yako ambayo yapo katika script ambayo umepewa. Jaribu kukariri. Endapo kama umekariri maneno yako katika script, manake utafanya mchakato mzima wa kushuti pia uweze kwenda vizuri, sababu utakuwa tena hakuna kati kati za ambazo hazina maana. Lakini kama unafanya kinyume chake, manake utafanya ama utaathiri mchakato mzima wa kushoot, sababu utakuwa maneno ya kariri, unapoteza muda kipindi watu wanataka washoot, wewe bado maneno kichwani hajakaa vizuri. So hakikisha kwamba unakariri maneno yako vizuri katika script. Jambo la nne, kuwa makini katika kusikiliza maelekezo ambayo utakuwa unapewa. Kama msanii uigizaji, lazima pindi pale maelekezo fulani muhimu kwa ajili yako yanapotolewa, hakikisha kwamba unakuwa makini katika kusikiliza maelekezo ambayo unapatiwa. Jambo la tano, ya ndoto zako. So kama msanii hakikisha kwamba unajali afya yako. I hope kwamba utakuwa umejifunza kitu. Unaweza kucomment pale chini kwa kutoa maoni na chochote kile ambacho ungependa utuandikie. Lakini kikubwa zaidi, usisahau kusubscribe ili uweze kupata habari, matukio na dondoo mbalimbali kuhusu filamu katika channel yetu hii ya Darasa Filamu ambayo inakujia kwa lugha tamu na pendwa ya Kiswahili.